Karibu tuingie viwanjani. Zimesalia saa chache kabla ya mbio za kimataifa za Nyika za Chepsaita kufanyika katika kaunti ya Uasin Gishu. Tayari wanariadha kutoka mataifa ya nje wamewasili kushiriki mbio hizo hapo kesho, kama anavyotuarifu John Wanyama.
Matayarisho ya mbio za kimataifa za Nyika za The Great Chepsaita yamekamilika. Wanariadha kutoka mataifa ya nje wamewasili tayari kumenyana na miamba wa riadha wa humu nchini.
Panga vyema, kila kitu iko shwari vile umetaja, mambo ni hapa ndipo.
It's Kenya. Kenya's a lovely place to be. It's good. It's good for athletics. It's good to be here, and everyone's always welcoming.
Furahi kufika Kenya. Pia nipo tayari na nimejiandaa kupambana kwa ajili ya siku ya kesho.
It's better for Kenya this competition. I will say tomorrow, inshallah, will come good, best.
Mwasisi wa mbio hizi Farouk Kibet anasema ni wajibu wa serikali kugharamia usafiri na vyeti vya wanariadha.
Ndio nina si county waingililie hapo, na si serikali ya Ministry of Sports waingililie hapo, kwa sababu they are not many. Wale wanaenda kutuwakilisha ni watu 10. Government hawezi kushindwa kulipia hawa vijana na wavulana tiketi, and by doing so wakishinda, these are people wanalipa taxes kwa nchi ya Kenya.
Yako. Tumeleta hizo services hapa Chepsaita ili watu ambaye kesho wanashinda, ambao wanataka kwenda London Marathon, wengine wanataka kwenda Boston Marathon, wengine wanataka kwenda Berlin Marathon, Tokyo Marathon, kesho wanapata passport hapa.
Wakimbiaji zaidi ya 10,000 wamesajiliwa kushiriki mashindano haya.
We are lucky as a country that we can organize this event. Worldwide, they are watching this race.
Watu 50,000 wanatazamiwa kuhudhuria makala ya pili ya mbio za Chepsaita Jumamosi hii. John Wanyama, runinga ya Citizen, kaunti ya Uasin Gishu.
Na mtazamaji.